It's like there's no opposition without Wamunyoro. Ai, Gachagua rudi. Na sasa tutasema upewe hiyo ticket. Me, I have no doubt back in my mind now. After looking at you, after looking at your other opposition leaders, ai, Wamunyoro itabidi hiyo kampeni utafanyia mtu yote apewe. Wakati na kama haupo yote nchi iko tu bila opposition. I think you deserve it. You deserve to be given that ticket because the fact that you are away, oh, punda zote zililala, which means farasi ni moja, hizi zingine ni punda. As much as we would have wanted you to support somebody else, but even, okay, survey, me, I believe, I'm a survey, I believe in surveys should be done. Mi naona kama wewe ndio unawezana tu, wewe ndio una articulate nini za Wakenya, agenda za Wakenya. Saizi hakuna, kumekaa tu vile uko huko. Kalonzo yako sijui alienda kulala wapi. Matiang'i nasikia alikufuata. Eugene shimo gani? Hivyo ndivyo tuko while you are away. So na sioni vile utakuja ufanye hiyo kampeni kubwa, uje upatie mtu mwingine, usupport mtu, then you endorse somebody else. Why can't he endorse himself na ajifanyie campaign? Mi naona kama okay, our agenda, common agenda ni kutoa huyu jamaa, huyu jamaa ambayo sio wa maendeleo, huyu mkabila ambayo sio wa maendeleo. Huyo tu ndio agenda yetu. Whoever atamtoa, we don't care. But on the other side now, if we tukishamtoa, kwa sababu hiyo there's no doubt about it, huyo that's a done deal, he's gone. And then we look at who next, who can hold the office. I don't see why you should campaign so hard and give it to somebody on a silver platter. Hai, hapana, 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 hapana. Jifanyie campaign wewe mwenyewe Wamunyoro. Jifanyie campaign, don't endorse anybody because wako wapi? Wako wapi? Wewe uko huko kutafuta pesa. Umefungua hata chama yako Seattle, umefungua ofisi huko. Wao ukienda ni hivyo, wanangoja urudi, urudi kwa barabara, alafu uendorse somebody. Hai, hapana, hapana, fadhali vile kutaenda kuende. Wewe come and hold the flag wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, because sasa hatuwezi unless Gen Z walete mtu mwingine. Gen Z wakilete mtu, we can support that particular person. Huyo mtu wakilete mtu ambaye probably hata atainua hii nchi yetu. Lakini sasa kama wote walinyamaza, hapana, hapana, hapana. And that's what I was telling Sifuna on another video kwamba Sifuna ajitokeze tu. Hatutahitaji pesa ya Sifuna, hana pesa, atachaguliwa tu. In fact, Sifuna saizi akija kwa mlima huko atachukuliwa kama mtoto, atainuliwa inuliwa juu sana. But the fact that agenda ya kutoa ujamaa imeenda, hiyo imeisha. Sasa tufikirie maneno ya who is next. But even as we do that, I would like Gachagua, whether you be back by the rest or not, start telling us what you shall do. We know our agenda number one ni kutoa bosi yetu saa hii, Ruto. Hiyo ndio agenda number one. But also tell us kama utatupatia free education, promise, so that we shall hold you accountable. Promise free education. Kama utatutengenezea hii maneno kila saa wanasema, niliona Soprano akisema 25 million wameregister. Kila saa, hata last year walisema 25 million Another time wakasema ni about 42, si 40 million. Juzi alisema ni 25 million because they don't know themselves. This is a confused government. They don't know what they say today. They don't know what they said yesterday. Ni watu wamechanganyikiwa. So utuahidi kama utatutengenezea. Niona rais akipromise kuweka madawa, tutatengeneza hii, tutaweka madawa, tutaweka sijui what, madaktari tutaandika. Hizo promises ndio tulisema hatutaki those promises. Na Ndindi ametuambia ukiwa serikali you don't promise, you act. Watu wanaona. Sasa kutuambia utaandika, utaleta madawa, si tunataka kuona madawa. It is as simple as that. We want to see madawa. Ukienda hospitali unapata dawa. So and start telling us what you'll do. Okay, even if you agree to support somebody else, let that somebody now start telling us what they shall do for us. Because we would like to see education system back on track. Hata usifanye because tunajua jamaa unasiki, hautapata pesa kabisa. This time tunajua haule ataingia hatapata pesa. At least that one we are sure. Hiyo ingine mlitudanganya na Ruto kwamba mlipata empty coffers. This time mtapata empty coffers. Sasa hii this time ndio mtapata empty coffers. But mtuwapatie kama 1 year, mjitayarisha hapa na pale, then we urekebishe education system na health system. But start telling us, start giving promises now. Yes, we want to see. And then ni museme ni nani. Ndio kama ni huyo, we hiyo energy uko nayo mingi, you spare it. Pesa zako, spare your money kidogo. Wacha yeye atumie pesa zake, mwenye tutapatia ofisi manake atakuwa na mshahara mkubwa. Spare a bit of your money. Wacha kama mtasema ni Matiang'i, wacha hata yeye atumie. The many trillions walichukua za Eurobond. Wacha Matiang'i achune kidogo akuje afanye campaign. Gachagua tumekufeel kwamba kama haupo Kenya tunahangaishwa sana na uchumi na kila kitu. Unajua hata hiyo magari zako kuzunguka inafanya circulation ya money, ya pesa. Na tena inawapatia ushindani mkubwa, hata wao inabidi wakuje ndio pesa ipatikane kidogo kidogo ya kuzunguka kidogo. So Gachagua, think about it and start telling us what you shall do for us. Hii Ruto hatatuambia ati atatengeneza education, already ameshindwa kutengeneza. So haizi kutuambia atatengeneza. Ameshindwa kutengeneza health care, hatatuambia ati atatengeneza tukimchagua. Ameshindwa kuunda barabara, hatatuambia ati atatengeneza barabara akichaguliwa. Ameshindwa na kila kitu. I don't know atafanya campaign under which platform. Hana, so forget about this guy. You guys come up with your now proposals. Tuone ni gani itatufavor kidogo. At least mko na bahati, huyu ashaanguka mtihani already. So you have a very nice route or way leave ya kufanya ya proof kwamba you can do something. ODM ndio hiyo ilikufa. So your parties can now stand the test of the day. Thank you. Thank you very much.